Wenu umeanzaje anzaje mpaka ikatokea leo kwenye treni?
Muda mrefu,
Tumalize shughuli zote, watu wajue tu.
muda mrefu, muda mrefu sana. Mara nyingi mlikuwa mnaniona niko Arusha, ila mlikuwa mjui nafanya shughuli gani, si ndio? Kwa hiyo muda mrefu sana.
Na ulikuwa unafanya shughuli gani?
Ndo mara nyingi niko Arusha, si mlikuwa mjui nafanya shughuli gani?
Ndio tu.
Ndio maana nakwambia muda mrefu sana.
Uwoya, ni kitu gani ambacho kimekuvutia ukasema sasa moyo wangu naenda kuweka rasmi kwa huyu mwanaume, nataka tufunge ndoa? Na leo amehakikisha mbele ya watu, wasanii wengi kuelekea miaka 30 ya Bongo Flava Dodoma hapa, amesema amekuvesha pete na tumeiona. Tuambie kile ambacho kilikuvutia kwenye moyo wako ukapiga chini wote ambao walipeleka labda ndoano zako kwako.
Amenyoka, ana roho nzuri, amenyooka, ananipenda, kwa hiyo hivyo yani.
Siku ambayo unathibitisha na unauthibitisha moyo wako kwamba huyu ndo anastahili, ilikuwaje na ulimwambiaje?
Sasa hiyo sasa moment ambayo siwezi kuisahau na siwezi kuisema hapa. Kati yetu hiyo.
Hebu mwambie hapa hapa mbele ya wanahabari kile ambacho kimekuvutia zaidi.
Yeye baby anajua kilichonivutia. Haina haja ya kuongea sana.
Unajua kilichomvutia?
Nini?
Unajua kilichomvutia wewe?
Sasa tafsiri ya kwanza kusema sasa kimemvutia kitu hiki hapo, unakaribisha maharamia wengine waende kuharibu mahusiano ya watu wakati penzi paja.
Na mashemeji zako kwa maana wakina Aunty Ezekiel, wakina Jacqueline Wolper, wakina Kajala, baada ya kusikia kwamba unamvesha pete walisemaje?
Uzuri kila mtu jambo amelipokea vizuri. Unajua mahusiano ni jambo la mtu mwenyewe personal, na kazi ni jambo la mtu la familia nzima. Kwa hiyo mahusiano anaachiwa mwenyewe na vitu vingine vinaenda. Asante sana.
Leo imekuwa siku njema ndani ya treni, kwa macho yangu, kwa macho ya watu wengine, abiria ambao walikuwa kwenye treni hii wamekuona ukimvesha pete.
Doto wafurahi ukiwaona.
Nafurahi matajiri hawa. Hawa ndio wanaiwakilisha Tanzania.
Okay.
Hawa usiwasogelee, usiwaguse.
Ma A-list.
Ma A-list.
Wanaitwa?
Unasemaje?
Waingereza
Wanaitwaje?
Wanaitwaje?
Ma A-list. Wolper Ezekiel Irene. Naam.
Jomba. Jomba, Jomba.
Naam.
Irene hajasikia wanaitwa?
Ma A-list.
Unasema wanaitwaje?
Ma A-list. Ndio nini hiyo?
Hebu ambia wasomi maana ya A-list Doto Magari.
Wasomi mnasemaje? Maana A-list. Na maana mtu yuko vipi hapo?
Yuko vizuri.
Wasomi hai. Cheki Mnyamwezi. Huyu Mnyamwezi huyu. Mama Mnyamwezi. Mama Mnyamwezi. Shamba eh. Wapo cheki ilivyotimu. Unajua sasa kwanza ndio unazidi kunenepa ujue.
Umeona eh?
Cheki mshepu. Angalia Ezekiel, angalia Wolper, angalia. Waje bwana huyu nani bwana cheni yako ya kupamba hiyo? Bwana huyu msanii.
Majagi director.
Director. Kumbe mjomba. Kumbe mjomba. Mjomba naye. Umezidi weusi. Huyu angalia, cheki tumbo hilo. Nulo ya we nani kichogo mshamba? Acha ni maneno.
Ilikuwaje? Kwanza kuna siku mimi niliibiwaga bilikana ukatekwa.
Waambie, umeona?
Doto alienda aliwapiga watu mpaka nirudishiwe hela zangu. Doto huyu? Huyu Doto. Kumbe zamani ulikuwa unapigana? Mimi alinisaidia. Master kabisa Kinondoni. Japo hela zirudi kidogo lakini mimi mpaka kesho kutwa.
Nisikie mama Kajala kanenepa. Tuko miaka 30 ya Bongo Flava. Wakongo top dadangu kama unavyoona. Na wana hela, wana maisha yao. Semeni msemavyo ndio mnazidi kuwapeleka mbio duniani. Hawa hapa.
Mimi nakukumbuka sana.
Umeona Kajala eh? Ringa dadangu na mwili. Kwa mama wanafanya mambo yao. Maisha ndo haya. Watu wa zamani ndio wenye hela hapa nikwambieni. Angalia itusi. Wanajiweza, mwangalie huyu. Unaona visa kuna kamera ndo azidi kujipindua. Wewe mkubwa, tuache mambo yake sigara. Wewe bado unavuta eh? Vichwa lake baya kwa bwana taki kwa kakonda. Cheki cha dakika korosho hiyo.
Mimi
Umemwona mama?
sio mama wangu.
Familia.
Hapo familia sawa. Hiyo familia. Hapo nampenda sana.
Ni kweli.
Familia yangu nampenda sana.
Naye anakukubali sana.
Unamuuliza?
Sikaniambia hapa Doto kaka yako anakuja Chidi Benz huyo muangalie.
Bwana maneno yaishe. Safi kweli bwana.
Imenenepa Chidi Benz niangalie.
Mwanzo alikuwa kimeisha mnasema.
Ni ngumu kabisa.
Ni wenyewe ndio mlikuwa mnaongea wewe.
Mimi nilikuwa nakupa nauli kila siku nilisema.
Nyinyi. Mimi?
Wewe, sijakupa nauli wewe.
Hello.
Sijakupa nauli Kinondoni mara mbili.
Unasema?
Sijakupa nauli mara mbili kwenye gari langu. Nimekukuta stendi
kwenye gari langu, kwenye gari.
Mimi hapa gari langu, wewe gari ulipaki wapi?
Sio mwambie. Unasema wewe ulipa mimi Wapi?
nauli mara mbili 30,000. Kinondoni studio.
Wapi?
Kinondoni studio asubuhi saa 1.
Ulikuta wapi?
Stendi pale kwenye muuza chai.